Mtaani.
Wewe ukita mitaa mingapi?
Kwa mfano hapa ni kundi la watu wengi sana, lakini wachache wa Yanga ndio mmevaa jezi. Mpaka sasa hizi mmekuwa wawili tu.
Huyu hapo amevaa jezi ya Yanga Leonardo.
Ndio kafika sasa hizi wewe.
Alafu unajua mafanikio ni mchezo wa watu wachache. Kwa hiyo si timu ambayo itapata leo mafanikio na mafansi wake wachache imevaa jezi ya Yanga.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga leo? Simba wanakula ngapi?
My prediction nafikiri 3-0.
3. Jamani, tumnukuu kiongozi hapa. 3.
3-0.
Sawa bwana, mimi na imani kwamba tutakuwepo hapa mpaka mwisho, si ndio?
Yeah. Niko na international comedian. Sasa hapa nataka utuchekeshe mdogo wangu. Jana tumemwona baba yako ana trend mzee Mpili. Na ukaweka pale kichwa mnafanana kabisa mdogo wangu. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Mbona umejilipua?
Ilipoaje? Je? Asina uhakika.
14 mara 7 gawanya kwa 2 toa 1.
48 kitu kama hicho. 4 mara 7 98 gawanya kwa 2 48 toa 1 48 kwa 2 2 kwa 2 2 imeisha.
Mwijaku kujielewa wewe, mimi kanichanganya.
Umepo? Mdogo wangu niambie, leo umekuja tajiri kaandaa kitu kikubwa kama hichi, watu wana have fun, watu wanakula bata. Nini maoni yako kuhusu game ya leo, lakini nini maoni yako kwa makampuni mengine na taasisi mengine kufanya kitu kama hichi?
Cha kwanza kabisa maoni yangu kuhusu mechi, kushinda tunashinda Yanga, hilo la kwanza. La pili, kitu kama hiki ni kikubwa kwanza kwa kampuni nzima ya Vunja Bei, kwa sababu kwanza anaweza watu karibu. Hapo tunapata connection, associates wa business ndio wanatokea hapa, ndoa zinatokea hapa. Kwa hiyo kibiashara na kimuingiliano, kimahusiano ni kitu kizuri sana kikubwa.
Nimeipenda hiyo.
Mwingiliano wa kimausi.
Mahusiano na muingiliano wa kibiashara.
Juzi nimeona watu wanakufananisha na Mzee Mpili, style yake alonyoa ile. Ni kweli kuna vinasaba mmoja wapo aliponyoka eza?
Kiukweli wakati wa kutungwa kwa ile nani kwa ujauzito sikuwepo, kwa hiyo siwezi kuongea chochote. Lakini huwezi jua. Mambo yapo haya.
Inawezekana kwa babako.
Huwezi jua.
Bwana DC, bwana, kuna mchambuzi ambaye huwa mpaka leo hatuelewi yeye ni timu gani.
Yeah.
Huyu ni Oscar mzee wa Kaliua. Yupo hapa, atuambie yeye. Kwa sababu yeye ni mchambuzi, anaionaje game ya leo, atupe tathmini nzima ya game mwanzo mwisho, kwa sababu sisi wengine sio wataalamu sana kwenye mambo hayo. Oscar mzee wa Kaliua, wewe tunakuamini wote hapa, mimi siwaamini. Wote hapa kwenye mambo haya ya soka siwaamini. Tupe kidogo mwelekeo wa game hii, unachokiona mwanzo na mwisho, kipi kinakwenda kutokea?
Kuna kitu kimoja tu, ni ama kuna timu moja itafungwa au mechi itaisha draw. Basi.
Timu gani ambayo unaona itafungwa?
Fred alisema hapa tumekuja kunywa.
Unaweza kutuambia kwamba timu gani ambayo itafungwa?
Tumejikita zaidi kwenye kunywa, kuangalia burudani na yoyote tu iwe kweli.
Andiko lako moja linasema atafungwa Simba, Yanga atamfunga Simba. Watu limewachanganya sana leo.
Nadhani watu wanachanganya kitu kimoja kikubwa. Kuna maisha ya on ground, kuna maisha ya on air na kuna maisha ya social media. So ile majibu yake yako kule. Hapa si tumekuja kunywa.
Tukikuwekea bilioni 1 hapa Yanga hapa, unakwenda wapi?
Bilioni na sifuri ngapi? Bilioni na sifuri.
Hapo tumuite mtaalamu wa hesabu, yule kule sio mambo yangu kabisa. Ila ya mwisho kushika mimi milioni 2.
Basi tuishi humo.
Kwa hiyo unachukua bilioni unaenda unapita njia ya Yanga.
Tunakuja kufurahi kwa nimekuja kwa Fred Vunja Bei kuja
Bilioni uitaki.
nimekuja kutazama mechi ya Simba.
Bilioni wewe uitaki.
Nimekuja kutazama mechi ya Simba na Yanga.
Yanga uitaki.
Ujambo lakini.
Bwana Oscar mzee wa Kaliua huyo, yeye ameshindwa kuzungumza lolote kwa sababu yeye huwa yuko neutral.
Acha tulia. Miongoni mwa watu ambao wanategemea kuwa nao karibu kipindi hichi, nakaribiwa na jambo zito. Mtu wa maana kabisa, wewe ndugu yangu na mzungu. Mzungu anaweza kutumia hata bilioni fulani kadhaa. Tukaweka kwenye akaunti yako. Mambo vipi baba mzungu?
Bana uko poa?
Mara mwisho tulikuwa Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Tuliona vijana wetu wakipambana, na miongoni mwa vijana ambao walipambana Cote d'Ivoire wako hapa katika timu zote mbili, Simba na Yanga. Huku tuna Shabalala tuko naye, lakini kuna baadhi wengine walikuwepo, wengine hawapo. Mtazamo wako wa leo na utamaduni aliofanya Vunja Bei huu, kwanza umeupokeaje?
Nadhani hiki ndio kitu kikubwa cha kuzungumza, kwa sababu kwa bahati mbaya sana, moja kati ya kitu ambacho hatuna kwenye nchi yetu ni VIP treatment. Kuna maeneo mengi ya starehe tunakwenda na unaweza ukalipia tiketi ya VIP, lakini ni vigumu sana kupata VIP treatment kwa sababu baada ya shughuli kuanza mambo huwa yanaharibika. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri, lakini pia linatoa platform kwa watu mbalimbali kuja kutazama mpira kwenye mazingira ya kistaarabu. Kwa hiyo ni jambo zuri, litatutoa majumbani kuja kujumuika, utakutana na ndugu, rafiki. Kuna watu hujawaona kwa muda mrefu sana, na kwa bahati mbaya siku hizi wote tunaonana kwenye mtandao. Unaweza kuwa na mtu hamjaonana kwa miezi mitatu, lakini kila siku mnaonana Instagram, unadhani kama maisha yanaenda. Kwa hiyo nafikiri ni joint ya kisasa ambayo itatutoa kidogo kwenye digital na kutuleta sasa kwenye mazingira yetu ya Kiafrika, ya Kitanzania, kuweza kukutana na ndugu zetu. Mimi nampongeza sana kwa hiki ambacho amefanya.
Vunja Bei.
Tajiri.
Umekuwa ukiitwa baba mzungu mara nyingi sana, baba mzungu, baba mzungu. Na tumeona na safari kadhaa, mara umekwenda Marekani, umekwenda wapi, na Maulid Kitenge akisisitiza baba mzungu. Hebu weka wazi wa Tanzania wajue, una mwanamke mzungu au una mtoto mzungu, inakuwaje?
Nina mwanamke wa kizungu, niko naye yuko Marekani, niko naye kwa miaka 16 na namshukuru sana kwa sababu miaka yote hii 16 imeishi bila kuchiti, hakijawahi kuwa kitu cha kawaida, na hasa kwa mtoto wa kiume.
Ulaya.
Kwa hiyo
Wewe mwenye maana hujachiti wewe.
tarehe 13 Septemba ya mwaka huu tutakuwa tuna anniversary ya miaka 17 ya ndoa, lakini na mimi nitakuwa najipongeza miaka 17 bila kuchiti.
Miaka 17 Oscar bila kuchiti. Wangapi wanaamini maneno yake?
Mimi
Yanatoka kwa kijana mmoja Garabi, unasemaje?
ni mjomba wangu, siwezi kumvunjia heshima.
Kijana ambaye Naamini.
Ni mjomba wangu, siwezi kuvunja heshima.
Miaka 17. Yes, naamini. Bila kuchiti.
Yes.
Wewe mara mwisho umechiti lini? Nimezima mic, usijui kamera nimezima. Mara mwisho umechiti lini? Sema kweli na Mungu anakusikia.
Msiposti hiyo.
Usifike kwenye mlango. Mara mwisho umechiti lini? Kabla sijaoa.
DC.
Oscar, naweza nikasema kama unatusurprise vijana, kwa sababu mimi nina mwaka wa 20 sijachiti mwezio.
Kwa hiyo tunajuana, si ndio?
Tunajua na mimi nimekupongeza mwenzangu kwa 17 nimekuzidi.
Kwa hiyo nataka niseme yale yote uliofanya kule Ivory Coast, unaona sasa?
Wewe ndio unataka niseme sasa kwako.
Aya, sema nini sasa?
Alikuwa anatupikia chakula pale, wewe ulimtoa wapi yule dada?
Na ukawa unaona yale mazingira yake namba 8 ile. Wewe.
Wewe nakwambia ulimtoa wapi akaja kutupikia pale? Au ni ukarimu wako?
Aya.
Nisimuumbue Oscar, tuko naye hapa.
Aya.
Asante sana tajiri Vunja Bei, tuko hapa leo tukienjoy, tunaangalia football, lakini ndugu zangu mliokuja hapa mtakuwa msaada mkubwa sana, matokeo yakiwa ndivyo sivyo. Maana kauli niliyotoa kuhusu mke wangu nilikuwa unsound mind.
Ah.
Hiyo kisheria inajulikana, unsound mind, sikuwa normal. Sikuwa normal kabisa, kwa sababu nilikuwa naumwa, kuna sindano nilichomwa, kwa zile sindano zikanipelekea kutokuwa mimi. Ni kawaida kwa binadamu na vyeti ninavyo. Mke wangu nampenda sana.
Kwa hiyo DC Mwijaku unasema uliteleza, si ndio?
Sijateleza, nilikuwa unsound mind, wanasheria wanajua.
Ah.
Wewe dada mpe kinywaji Vunja huyu anakunywa soda tu.
Sawa. Bwana Mwijaku, DC kuna moja ya mtu ambaye amecheza timu zote Simba na Yanga.
Wewe.